Beacon hizi kwanza imekuwa historia ambayo historia hii itaanzia leo mpaka kizazi kinachokuja, na beacon hizi tutakipa kipaumbele sana kukilinda, kuthibitisha kwamba kila siku kiko salama salimini. Jamii yangu ilikuwa inagombania aidha mpaka huyu anaingia kwa mwenzie na huyu anaingia kwa mwenzie.
Serikali ya Mama Samia naiambia kwamba iendelee kutatua migogoro ya ardhi, kwani ardhi watu wanaweza wakauana kugombea na ardhi, sababu wengine anasema ardhi yake na mwingine ardhi, yanatokea mauaji. Kutokana na hali hii ambayo hivi sasa inaweka beacon, hali hiyo haitaonekana tena.
Kuweka beacon hizi tulikuwa natumia alama ya Alvera, lakini vile vile alama hii ya Alvera unakutana na mjanja mwingine mwenye eneo nani pembezoni, alama zenu kama kwa mfano zimeshawaachanisha. Sasa unakuta mwingine wakati ikifika masika analima kwa kusogeza sogeza. Hii ilitupa shida sana kwa ajili ya kwamba unajua tu kwamba nani shamba langu lilikuwa linaishia hapa, lakini Alvera hiyo anaisogeza.
Mpaka huu unaowekwa katika maeneo haya hapa utasaidia kuondoa migogoro baina ya wananchi na wananchi wanamiliki ardhi zao. Kwa hiyo tunashukuru serikali kwa sababu hapo awali kulikuwa na migogoro mingi sana. Hakuna mpaka. Ukiangalia kwa mfano kulikuwa na mpaka wa kati ya Buganika na Mwigumbi. Umekuwa na changamoto kwa sababu hapakuwa na mipaka ya kudumu. Na kwa sasa kwa sababu tumeboresha mipaka yetu, sasa tunaenda kuondoa migogoro yote ya mipaka katika maeneo yetu ya vijiji.
Mipango hii itawezesha wananchi kunufaika na ardhi zao endapo watapima na kupata hatimiliki za kimila. Moja ya changamoto ambayo imejitokeza hapa kijiji cha Mwigumbi ilikuwa ni masuala ya migogoro ya mipaka. Ikumbukwe chini ya sheria ya upangaji wa matumizi ya ardhi namba 6 mwaka 2007 imeainisha. Kwa hivyo kwenye kutenga matumizi ilibainika kwamba kijiji cha Mwigumbi kilitenga matumizi ambayo ilikuwa na kwa upande wa Buganika nao walikuwa wanadai kwamba ni eneo lao. Kwa hiyo huwezi kutenga matumizi ambayo yapo kijiji jirani, kwa sababu wale nao wanapoandaliwa mpango wa matumizi ya ardhi lazima wafanye tathmini kuangalia uwezo wa ardhi yao ni kwa namna gani inaweza ikahimili idadi ya wananchi ambao wapo kijiji cha wapi, kijiji cha Buganika.
Kwa sababu tumetumia njia shirikishi, tumetoa elimu ya kutosha kuambia kwamba hizi alama zilindwe na wasiziharibu, kwa sababu sasa leo hii kwa sababu wamekubaliana, zipo kisheria. Alama zinapokuwa zimewekwa, tunachukua majira ya nukta. Tunapokuwa tumechukua majira ya nukta, kimsingi ni kwamba hata mtu aking'oa bado haitasaidia, kwa sababu tayari sisi tuna majira ya nukta. Mtu hata akija kutoka sehemu yoyote, majira ya nukta atamuelekeza pale beacon zilipopandwa na zile beacon zitarudishwa pale mahala zilipo.